Karibu mtazamaji wa Masasi One Online TV. Watoto wawili wenye umri wa miaka 11 wamefikishwa hospitali ya mji ya Masasi mkoani Mtwara, na mmoja akiwa amelazwa kutokana na kipigo alichofanyiwa na baba yao kwa madai ya tuhuma ya wizi wa fedha wa shilingi 40,000. Watoto hao wanaishi na baba yao mzazi, ni wakazi wa mtaa Msufini, kata ya Napupa wilayani Masasi, na ni wanafunzi wa darasa la tano wa shule ya msingi Kambarage iliyopo halmashauri ya mji wa Masasi. Majina yao yakiwa yamehifadhiwa. Wamefikishwa hospitalini hapo wakipatiwa matibabu. Kati ya watoto hao wa kiume amelazwa.
Nasoma Kambarage, nasoma darasa la tano. Si baba amezoea sana kutupiga, anatupiga bila makosa. Anatoka kazini, akifika tu anaanza kutupiga, hatujafanya kitu chochote. Ndio jana kama tusingizia tumeiba nani 40,000, wakati sisi tulikuwa kanisani tumerudi, ndo asema imeiba 40,000. Akafika akawa amenifunga kamba akaanza kunipiga, ndio nikamwambia basi baba, hela iko nje. Tukaenda nje, mimi ndo nikakimbia. Afu akanishika sana, ndo akakimbia akakimbilia kwa mwenyekiti, na akavyonishika akarudi akanipiga na chuma, akanipiga na ubampa wa panga, akanipiga na waya na mbao. Ndo kidogo ndo akapigiwa simu akasema aje polisi anamuita. Mimi ndo akawa ameacha simu, mimi ndo nikachukua simu nikapigia mapolisi, nikasema wamshike huko huko, afu aje kunisaidia mimi nyumbani kwa amenifungia, alikuwa amefunga milango yote. Ndio akaenda kwa polisi wakamshika wakamweka ndani. Mimi ndo nani mwenyekiti ndo akaja na sala na funguo, ndo akaja akanifungulia, tukaenda hapo hapo polisi, tumemaliza nani polisi hapo, tukarudi, ndo akanileta pale, nikaa nimelala chini, nilikuwa nataka kuzimia, ndo akaja akaniweka akanipakia kwenye kiti, akaja akaniweka.
Naitwa Isabila Wemba, nesi wa Mkomaindo hospitali. Tulimpokea Sara na Jonas saa 6 za usiku. Wao watoto walisema wamepigwa na baba yao. Kaja hapa Mkomaindo hospitali amepata matibabu, tumepeleka x-ray, akaonwa na daktari akapata jitihada za matibabu zinaendelea kwa watoto hao.
Mimi naitwa Jaifu Jafari Milanzi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Misufini. Kutokana na tukio la jana mnamo kama saa 4 na dakika 4 nikapigiwa simu na mwenyekiti mwenzangu wa mtaa wa stendi ya Newala. Akaniambia, bwana, hapa kuna issue, kuna mtoto yuko hapa ana matatizo, lakini inasemekana kwamba anatoka kwenye mtaa wako. Basi mimi ikabidi niondoke niende kule. Nilipofika kule nikamkuta kwamba huyu mtoto namfahamu, ni jirani yangu, unaona ameumia kama vile mlivyoona. Basi jukumu nililochukua mimi ni kumchukua kumpeleka na ni polisi. Nilipofika polisi, mtoto akatoa maelekezo, nikaulizwa na polisi, vipi huyo baba yao mtoto namfahamu? Nikamwambia namfahamu na namba zao, namba yake ninazo. Kampigia simu, akapokea, akahitajika pale polisi, akafika usiku namo kama kwenye saa 5 hivi usiku. Akachukuliwa akawekwa ndani. Wakati huo ndo na huyo mwingine alikuwepo nyumbani, mtoto mwingine huyo alipiga simu kwa sababu baba yake alisahau simu pale nyumbani. Akasema, mwenyekiti, nakuomba njoo niokoe, ambie polisi waje kunitoa huku ndani. Umeona? Mimi ile simu niliweka loudspeaker pale polisi. Akiwa wakati baba yake anasikiliza na wale polisi wanasikiliza pale. Kilichotokea basi ikatolewa amri kwenda kuchukuliwa yule mtoto wa kiume kule kwao. Tukaondoka pamoja na mimi tukaenda nani kule nyumbani kwao, tukamchukua yule kijana ambaye ndo ameumia zaidi, ambaye sasa hivi amelazwa hapo wodini. Tukaja hapa wakapewa wote matibabu. Kwa hiyo kwa sababu Lameck ili sio swala la kwanza, kwa sababu mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa nimemuita ofisini kwangu zaidi ya mara tatu, umeona, kumkanya upigaji wa watoto kiasi hicho, na nikamhusisha Mama Chikomela ambaye ni mwenyekiti wa dawati la ujinsia, nikamweleza, tukafanya mawasiliano na pamoja na diwani wangu, umeona, akaitwa huyu bwana akakanywa, tulihusisha pamoja na polisi, umeona, wakamuita wakamkalisha kumkanya, lakini yeye akawa anaendelea na taratibu zake za kupiga watoto wake. Sasa kipigo cha awamu hii ndio kama mnavyoona vile imefikia hatua sio ya kawaida, umeona. Kwa hiyo sio moja tabia hiyo ya
Kwa jina naitwa Asha Abdalla, ni mkazi wa Misufini, kitongoji cha Kambarage. Kwa kweli kutokana na mazingira ya huyu baba ambaye anaishi naye hao watoto wake, Sisi majirani kwa kweli tunashindwa kuvumilia kutokana na vitendo baba huyu anavyovifanya kuwafanyia watoto. Watoto wa kila siku wanateseka, kupigwa. Na kupigwa kule sio kama anapiga kidogo. Akianza kupiga saa 12 asubuhi, muda wa masaa 3, muda wa masaa 4 anampiga mtoto. Mpaka ikafikia hatua siku moja mtoto mmoja yule wa kiume alipigwa sana. Kidole gumba chote hiki kililika. Sisi majirani hapa tulitoka, tulikuwa kama watu watatu kwenda kwenye ua wake kwenda kumwangalia yule mtoto. Lile likawa kama kosa. Mpaka yule baba akafikia hatua sisi kutupeleka kituoni. Kituoni kule hakuna cha maana kilichokuongeleka, tukarudi hapa. Hakuendelea tena, akanyamaza. Ikaendelea tena awamu fulani hivi tukasikia hivyo anawapiga. Baada ya kutupeleka sisi polisi majirani tukasema ngoja kwanza tumuache kwanza baba tuangalie watoto hao. Na watoto wale muda mwingine wanakuwa vigeugeu. Tukienda kuwaulizia baadaye akirudi baba yao anakuja kutuchomekea mambo mengine. Kwa hiyo sasa hivi sisi tukafanya tu kuacha majirani hao watoto hao waendelee tu. Sasa mwisho jana usiku tumekaa nyumbani hapa tunasikia tu watu wanalizana nje huko. Tukiuliza kitu gani watoto. Kwenda kuangalia watoto kwa kweli mtoto huyu wa kiume jinsi alivyoumia. Hiki chote hiki hakitamaniki, huku kote hakutamaniki, amemuumiza hapa. Yaani matendo anayofanya huyu baba ni matendo ya kikatili sana. Yaani mwisho jana alivyompiga mtoto mmoja huyo alizimia kabisa, alipoteza fahamu. Mtoto wangu kwa serikali, kama mnanisikia na kama mnaniona, tafadhali tafadhali tunaomba hao watoto wafanyiwe msaada, wapelekwe kwa wazazi wao. Watoto wamefika zamani hapa alafu wanateseka kila siku. Watoto kazi ya kupigwa, hakuna siku inayopika. Wakipumzika siku moja, siku ya pili kipigo. Wakipumzika siku moja, siku ya pili kipigo. Na kipigo kile sio kinakuwa kama cha kuwapiga watoto, utasema kama anapiga mbwa au anapiga ng'ombe. Kwa kweli kitendo kama hiki hapa majirani sisi tumemchoka baba kama huyu. Tunaomba serikali kwanza, hatumuhitaji tu mtu mwenyewe huyu mtaani kwetu hapa, kwa sababu ni mnyama. Tunaomba ahamishwe tu hata kwa nguvu za serikali.
Naitwa Hamisi Yusufu, shule ya msingi Kambarage, jina maarufu Baba Nguzo.
Unazungumziaje tukio la Bwana Lameck?
Tukio la Bwana Lameck usiku kama saa 4 kuwapiga watoto wake mpaka akawaumiza. Wakati huo sisi tumeshaingia ndani. Kwa hiyo tumesikia tu mayowe, baadaye akafungulia redio ndani mwa ili sisi tusisikie. Lakini baadaye tukaja kuamuka, akaja mwenyekiti na watoto wale wakakimbia, mmoja alikimbilia shuleni, mmoja akakimbilia hivi katika usalama. Sisi kama majirani tunavyozungumza, huyu bwana watoto wale warudishwe kwa mama zao. Mwisho wa siku atakuja kuwaua. Kwa sababu sisi tukija kusaidia, yeye anasema hapa sitaki jirani yoyote, mimi sina jirani. Hao watoto ni wa kwangu na sitaki jirani yoyote. Asema hao uchungu ana yeye mwenyewe mzazi. Sasa uchungu mtoto awankanye kwa kumpiga namna ile mpaka unamuumiza. Mtoto unamwambia kinywani, atakuelewa, asielewa basi atakuwa hivyo hivyo.
Naitwa Mele Charles. Mimi ni mkazi wa eneo hili. Huyu baba huyu tunaishi naye tu sijui mwaka wa 3, sijui wa 4, tupo naye hapa. Tumekaa naye tu, lakini huyu baba huyu kwa mazingira yake juu ya watoto, mimi kama mzazi, mimi mwenyewe najua uzazi, nina watoto watatu. Hao watoto jinsi anavyowafanya sivyo vizuri. Anawapiga mpaka anawaumiza. Awamu ya kwanza hii katika serikali kutambua kusema kama huyu baba anafanya vitendo vibaya, sisi tulitoka hapa. Kuna baba fulani hivi, sijui yeye katibu, sijui nani, alikuwepo maeneo haya, sisi tukamuelekeza. Yule akasemaje, mimi siwezi kufuatilia swala hilo, inabidi aanze mwenyekiti ndo alifuatilie. Sisi tukaja hapa mwenyekiti hatukumkuta. Tusipomkuta yeye baba huyo, tukamkuta mke wake. Mke wake akatoka akaenda pale kwenda kumwangalia mtoto jinsi alivyoumia majeraha yale. Ikaonekana hapa mtaani watu wamekosa. Akawapeleka kituoni, watu wakaenda hapa wameshtakiwa swala la watoto hilo hilo. Watu wakalipishwa kule, sijui wakaambiwa walipishe hela, wameiba hela ndani, ikaisha. Ya jana ndo hayo tena, watoto anawapiga tu kila siku, watoto anawaumiza kama hawana wazazi. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali tusaidie kuhusu swala la baba, kuhusu watoto hawa, wafanyie utaratibu warudishe kwa wazazi wao.
Sisi tumechoka huyu baba kwanza mtaani. Kuna siku watoto sio wa kwake walipita tu hapo wakawa wanaenda pale wafuate mwenzao, wafuatane waende wapi shuleni hapo, maana shule ipo hapo jirani. Alikimbia ametoka ndani mule na panga, anawafukuza anawakimbiza wale watoto. Watoto wakaanguka hapo jirani hapo, walivyoanguka akawachukua huku panga lile ameshika mkononi mpaka ofisini kwa mwalimu huko ofisi ya walimu. Watoto sio wa kwake. Kwa hiyo huyu baba yupo kama sijui niseme sijui, sisi hatumuelewi tu hapa mtaani tunashangaa kwa sababu hapa pote hakuna anayeongea naye hata mmoja. Sisi majirani wote tumechoka. Kwa hiyo serikali tusaidie huyu baba ahamishwe hapa, sisi hatumuhitaji tu. Na hao watoto wachukuliwe wapelekwe kwa wazazi wao wa kike. Sisi wazazi wa kike sisi tunaumia. Kwa sababu ndio tunaenda hospitali kule tunaona uchungu wa watoto jinsi wanavyozaliwa, tunajua kila kitu anavyohusu mtoto. Kwa hiyo sisi uchungu wa watoto tunaujua. Kwa mimi hapa naishi hapo hapo, serikali tu tusaidie.
Jitihada za kumpata kamanda wa polisi mkoani Mtwara Makinjerwa zinaendelea wakati baba huyo anashikiliwa na jeshi la polisi.